Bikira Maria yeye alisema moyo wangu wamshangilia Bwana. Wewe moyo wako unashangilia nini? Yanga. Basi mama yeye alisema moyo wangu wamshangilia Bwana. Lakini ndugu zangu wapendwa, hii ni zaburi ya mwaliko ambayo pia inatoa maonyo kwamba watu wasiwe na mioyo migumu kama wale wazee wetu kule Meriba waliojaribu Mungu. Wamsujudie Bwana kwa furaha, na ilikuwa vizazi vyote, kizazi kipya. Moja hapo ya challenge au changamoto ya mwanadamu ni kusahau, hasa ile tukio la kuvuka bahari ya Shamu. Kizazi kipya pengine wasingejua kwamba kuna tukio kama hili ambalo Mungu amelifanya kwa babu zao. Sasa wanaambiwa, wanakumbushwa kwamba wasije wakafikia mahali wakasahau kama babu zao, wakaanza kuwa na moyo mgumu. Ndugu zangu, moyo mgumu unatesa sana. Moyo mgumu utakufanya ukutane na embe useme ni jiwe. Yaani utakataa katu katu kukiri utukufu wa Mungu kwa sababu ya moyo mgumu. Wana wa Israeli walijua, acheni moyo mgumu. Kwa hiyo Zaburi hii ya 95 inatualika tuache moyo mgumu, tumtumikie Bwana kwa furaha na tusijaribu Mungu. Tujue kwamba uwezo wake ni mkuu na hakuna mtu yote anaweza kuutikisa. Hiyo ndio zaburi yetu. Na wewe ndugu zangu, mama zangu mliokuja hapa leo hii, mtambue kwamba mnaalikwa kumtumikia Mungu kwa furaha. Kwa furaha. Acheni kwenda mbele ya Mungu mkiwa mmenuna mno kupita kiasi. Mnasujudia matatizo yenu, mume wangu umekaza sura, umekuja hapo pale unasema Bwana awe nanyi. Unamwangalia tu kama sasa sijui ameishiwa nini hivi. Huwezi jua katika furaha hiyo Mungu akaja hapo hapo. Jifunze kwenda mbele ya Mungu kama Zaburi inavyotualika. Zaburi hii ya 95 sisi watawa au mapadre huwa tunaisali asubuhi kama zaburi ya mwaliko, kwamba ni ya kualika, njoni, mmeamka huko fungueni vinywa, njoni tuje tumsujudie Bwana. Yeye tu ndiye wa kusujudia na tuache mioyo migumu, tuweke mioyo yetu milaini ili tuweze kumtukuza Mungu. Zaburi ya wimbo katikati, Zaburi ya 138. Zipo zaburi za watu wengi wengi, lakini hii kwa Kiingereza inaitwa Davidic Psalm, Zaburi ya Daudi. Daudi anaimba kwa kumshukuru Mungu akikumbuka matukio yote ambayo Mungu amemtendea. Na kweli kama isingekuwa Mungu, Daudi hali yake ilikuwa mbaya sana. Hata anasema siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanitia nguvu, ukanifariji nafsi yangu. Kipindi hicho tukumbuke matukio ya Daudi jamani. Kumbukeni matukio ya Daudi. Kwanza kwa kupambana na Sauli, Sauli ambaye ni mfalme. Ni kama wewe uanze kupambana na rais. Utoboi. Rais ana mashushu kila mahali. Wanakuambia ulipo tupo. Sasa Daudi anapambana na Sauli ambaye ni mfalme wa nchi. Wakati Daudi yeye ni mchungaji tu wa kondoo tu. Lakini isingekuwa Mungu, Daudi ingeangisha kabisa. Lakini kumbukeni alipokutana na Goliathi, ile hofu hivi. Kwa mfano mtu unaliona, unajua Goliathi alikuwa ni mtu wa namna gani? Ukitaka kujua Goliathi ni mtu wa namna gani, nenda kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Wale wana wa Anaki, wa Nefilims, tunaambiwa walikuwa ni watu wenye vidole 6. Mkono huu 6 6 6 24. Mtu mwenye vidole 6 akupiga kofi sio mchezo, au teke. Sasa huyu ilikuwa ni giant, limepanda juu, wana wa Anaki. Mfilisti huyu anakutana na kijamaa kadogo eti kanachunga kichungaji tu. Sasa kweli isingekuwa Mungu, Daudi ingekula kwake. Akachukua tu kombeo na jiwe akamaliza kazi. Lakini sio Daudi alifanya, ni nguvu ya Mungu. Ndio maana anasema nitakushukuru mbele ya miungu. Mbele ya miungu lazima nikuimbie zaburi. Hakuna Mungu kama wewe. Lazima nikuimbie zaburi, nikiri kwamba haya mambo Bwana wewe ndiwe uliyeyafanya. Kumbukeni Daudi wakati anakimbizwa, amejificha kwenye pango ndani. Sauli naye anaingia kwenye ile pango. Wewe uko kwenye pango, alafu adui yako anaingia, wewe uko kule mwisho. Hivi unajisikiaje? Na hakuna mlango wa kutokea.
Siku ile niliyokuita ulinitia nguvu. Mungu akampa usingizi jamaa akalala. Amelala, amekuja Daudi anakuja. Askari yake anamwambia maliza, sikia. Daudi ni mtu mwema sana. Akasema, akakumbuka kwamba huyu Sauli alishaipakwa mafuta, huyu ni Masihi wa Bwana. Pamoja na dhambi zake siwezi kumfanyia kitu. Siwezi kumgusa Masihi wa Bwana. Hapa ndio Mungu akikupa maadui zako chini ya miguu yako, anakuangalia unatoa adhabu gani. Kwa mfano ukimkamata mama anayekusengenya, umetokea pap ukamkuta anakusengenya. Hajakwambia nini, usianze kukumbuka maneno sema nimekudaka na ninakujua na utanieleza sasa, ongea. Mungu akiweka maadui zako chini ya miguu yako, anakuambia wafundishe wema, wafundishe namna ya kutenda, wasiendelee katika uovu. Ukiwatenda uovu, unafanana na wao tu, unakuwa ni wale wale tu. Kwa hiyo umeelewa hiyo? Hiyo imeenda hiyo save. Wale ambao wanakufanyia vibaya, visa vibaya, unatakiwa uwaombee. Lakini Mungu akiruhusu wafahamu, atakuangalia pia na wewe una act vipi juu kuhusu wao. Kama utatengeneza bomu la kuwateketeza. Kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Jehu katika taifa la Israeli. Alipata kibano na Mungu baada ya kutoa adhabu. Aliambiwa nenda katoe adhabu, akatoa adhabu kupitiliza. Akaambiwa, nilikupa nafasi ya kuadhibu. Na hata wale ambao ni viongozi, Mungu akikupa fimbo si kwa ajili ya kuulia kondoo. Lazima uwe makini, usipige mpaka uue. Cha kurudisha hivi kwa yeye kwenye line. Lakini fimbo that stuff sio kwa ajili ya kuua. Hiyo ni kwa ajili ya kuongozea kondoo. Kwa hiyo Daudi anamshukuru Mungu kwenye hii Zaburi yetu ya 138. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa umekutana na matukio kwenye maisha. Unajua binadamu wakati mwingine ni wanatengeneza vitu, unaweza kukosesha amani, kupiga vita kazini, kwa hali mbaya. Unajaribu kuangalia hii chuki imeanzia wapi, uelewi. Unasema Mungu, lakini unashangaa ukapita mwaka ukaenda ukaenda, unaona tu unapandishwa vyeo chap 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 chap, watu wanasema Mungu. Lazima uimbe hii Zaburi. Bwana, siku ile nilikuita, walipokuwa wananipiga vita, wamenishtaki kazini, wamenisingizia, wamenitengenezea skendo za uongo. Nikakuita, ukanitikia, ukanifariji, ukanipandisha. Sasa hivi natembea mbele yao. Lazima umwambie Mungu, nitakuimbia zaburi mbele ya miungu. Kuna watu wanasujudu pesa, watu wanasujudu vyeo, lakini wewe mbele, wewe unayemsujudia ni Mungu Yawe, ambaye wewe unajua ndiye kimbilio lako, ndio nguvu yako. Hiyo ndio zaburi yetu ya 138, wimbo wa katikati. Tukitoka hapo tuingie kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, ambapo tunasikia kuhusu wito wa Nabii Isaya. Nabii Isaya anaitwa na Mungu, lakini anaona maono ya kimbingu, maono matakatifu. Anaona kiti cha enzi, mzee wa miaka ameketi na vazi lake limejaza hekalu. Sasa wapo maserafi. Maserafi ni malaika wa renki ya juu ya mwisho, yaani wale ambao ni top maserafi, wako wanamsujudia Mungu. Isaya alipoona hivyo akasema, kwisha habari yangu, ninakufa, kwisha, nimeisha. Wakati anawaza vile, Mungu anamwambia usiogope, usiogope. Ameona maserafi wakimwimbia Mungu, wakiitana mtakatifu, mtakatifu, maneno ya kurudia, mtakatifu, mtakatifu. Na sisi tuna sala za kurudia. Wale wanaosema sala za Katoliki za kurudia tu, mwambie mtakatifu, mtakatifu, maserafi wanarudia mtakatifu, mtakatifu. Na sala ya kurudia rudia shetani haipendi. Yesu anasema gonga, gonga, gonga mpaka amke, gonga. Na shetani anachukia sana rozari. Rozari si ya kurudia, tena habari yako jana. Anajua huyu mtu atapata. Kwa hiyo na wewe tunatamani ujiunge na maserafi, turudie, hakikisha sala ya jana ndio hiyo ya leo, hakikisha baba. Sio mtu anakuambia twende tukahubiri, Maria, atukuzwe Baba. Misa takatifu. Utaona formula ya misa takatifu ya jana na leo the same. Mtakatifu yetu ya kila siku. Misa. Maserafi wanaimba mtakatifu mtakatifu. Tuachane na maserafi. Sasa Isaya anaona hili tukio na anajilaumu kwamba ni mtu mwenye dhambi, jamani, hali yake ni mbaya. Mungu anamtuma serafi mmoja akiwa na kaa la moto, naingia pale, takasa mdomo wa Isaya. Isaya kwanza amekiri kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi, nimetoka kwenye familia au watu wenye midomo michafu, hakika mimi nitakufa. Mungu anamtakasa. Baada ya kumtakasa, kumbukeni wakati Isaya alipoona haya matukio, Isaya alikuwa na hofu kwa sababu ya dhambi zake. Dhambi inaleta hofu, haileti amani. Ukitaka kujua kwamba dhambi inaleta hofu, hebu kutana na mtu ambaye ulimsengenya jana. Yeye mwenyewe hajui, lakini unakumbuka ulimsengenya jana. Ukutana naye asubuhi, wewe mwenyewe unajishtukia, alini sisi kuna mtu alipigia simu. Yeye anakuchangamkia tu. Na uovu huo unaongea na mtu ndani ya moyo wake. Kwa mfano, nishawahi kuongea kwenye mtandao nikasema, kwa mfano umeketi unakunywa pengine juice au pombe yenu, mko wawili tu, mmoja akakuaga ambaye anaenda uani na rudi, akakuachia glass pale, wewe ukachukua ile glass ukatema mate tu, glass yake ukatema mate. Mwenzako akarudi, anakuamini, anajua wewe ni mwema tu, anakuja pale anakunywa, anaendelea kama kawaida, hajui chochote. Baadaye anaenda nyumbani, maisha yanaendelea, hafi mtu. Lakini nakwambia wewe uliyefanya hilo tukio hutakaa naye kwa amani. Kama ulifikiri mate yako ni sumu, utajiji. Yaani mtu anakuwa smart, ndio hivyo ilivyo. Sasa ila aliyetenda huo uovu anakuwa na hofu. Na wewe ndivyo ilivyo. Epuka kuwatendea watu unyama, utakutesa. Jifunze kuwekeza kwenye mioyo ya watu, watendee watu mema, wakuombee. Ukiwatendea pia mabaya, utashtakiwa kwa Mungu, utatokea kwenye sala zao tu. Daudi wakati anasali, kwa kila kukumbuka Sauli mbele ya Mungu, kwamba Mungu, huyu jamaa ananitafuta bila sababu. Mungu akaja akamtetea. Kuna watu hapo mnaombewa vibaya kwa sababu mnawatendea watu vibaya. Watendeeni watu mema, upate sala za watu, watu wakuombee. Au kweli? Epuka, kwa sababu kuwatendea watu mabaya roho itauma tu. Kwa hiyo dhambi ya Isaya inamtesa. Baada ya kuona matakatifu anasema mimi nitakufa. Lakini ndugu zangu wapendwa, Mungu ni mwenye huruma, anamtakasa Isaya. Baada ya kumtakasa sasa, Mungu anarudia maneno, ni mtume nani? Ni mtume nani? Unajua ujasiri anaopata, yaani tayari unitume mimi, ameshaongea hapo, ameshatakaswa dhambi, hana hofu. Unitume mimi, nitume Bwana. Hasingeweza kuitika kwa sauti na kwa ujasiri vile wakati akiwa na dhambi, lakini baada ya kutakaswa akaitika kwa ujasiri kwamba nitume mimi, niko hapo Bwana, nitume. Na kuomba na wewe, pengine katika kuishi kwako kuna dhambi umewahi kutenda, watu wakaklem dhambi yako, lakini unajua kabisa umeshakimbilia kiti cha rehema ukaungama na Mungu akakusamehe, lakini watu wameklem dhambi yako, watajiju wewe mbele ya Mungu, mbele ya Mungu pita kwa ujasiri. Kama umepewa kiongozi tena ni wawata, tena tembea kwa ujasiri kwamba mimi unitume mimi, nitume Bwana. Usiogope. Watu wanakosa, oh, anakuwa anatembea na mke na mume sijui wa nani, oh, wakati kamata huko na nini na nini. Nimeshaungama mwenzenu. Kuna shida gani? Mmeclaim dhambi yangu? Mnataka kuipeleka wapi? Nyie hamtendagi dhambi. Nyie hamtendi dhambi kwa sababu dhambi zenu hazijulikani. Ya kwangu inajulikana, ndio mnachukua ya kwangu mnaiweka kwenye bango. Na nawaambieni hapa, kama Mungu angeamua kuweka CCTV kwa kila mtu aliyeko hapa, tuone dhambi ambazo tumetenda kwa siri, hakuna mtu angekuja kanisani leo. Amani Nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya, lakini kama nimesema vyema, mbona mnanuna? Ndio hivyo, ninawaombeni mama zangu, epukeni watu wanaowapremisa kwa dhambi zenu. Wewe ni dhambi ndio, lakini huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zako. Unaposamehewa mwanangu, nenda kijasiri, itika kijasiri kama Isaya, unitume mimi. Unaambia wewe sasa hivi ni mwenyekiti wa jumuiya, lakini watu walikuwa wanakusengenya, ulikuwa unatembea na baba fulani, lakini umeshaacha na unajua nimeshatubu. Mimi nasimama ni mwenyekiti wa jumuiya, ninapokea. Mimi ni WAWATA, nimechaguliwa ndio, pamoja na kwamba wanajua vitu sawa, japo hawajawahi kunikamata, lakini waliona dalili sawa, lakini nishaungama. Kuna shida gani? Usiogope watu kufungia kwenye box na dhambi zako, na wewe kujiona dhaifu na kushindwa kuitika vizuri. Maisha yako tu ni ya hofu, nitakufa kama Isaya kabla hajatakaswa, nitakufa mimi, nitakufa mimi. Unakaa tunakuwa mwanamke Mkatoliki ambaye anayekuja kanisani kujificha ficha tu, anakuja zile misa za kwanza ile isionekane na wenzake, au akiangalia anakuja jioni, ya jioni yenyewe ya Kiingereza hujui, yupo kwenye kona tu, unajifanya na wewe basi, the Lord be with you, hivyo hivyo tu, kama vile formula haijandikwa. Acha kujificha mwanangu, hakuna mtu anayeandika risiti ya wema wa mtu ni Mungu. Hakuna mtu mwenye kitabu cha risiti cha kuandika wema wako. Mungu anajua, hata dhambi zako anazifahamu. Muungamie yeye, na ukishasamehewa mwanangu, umesamehewa, acha hofu. Shetani anataka kukwambia wang'aa wewe nini? Wakati uko kwenye misa unasali unafanya matukufu, unaona shetani anakuletea mawazo, wewe si nani ulikuwa hivi na hivi, mwambie nilishaungama. Yaani ndani ya mawazo huko mwambie nilishaungama, niache. Hivyo ilivyo ndugu zangu. Isaya amepata ujasiri baada ya kukutana na Mungu. Na baada ya kukutana na Mungu na kutakaswa, anajua sasa nikutume, anasema nitume mimi, naenda. Natoka sasa naenda kuhubiri. Na kweli Isaya alihubiri. Alihubiri sana. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya wataalamu wa Biblia wanatania kwamba Injili ya tano ni kitabu cha Injili ya Isaya, ni kitabu cha Isaya. Kinajulikana kama Injili ya tano, wanatania. Lakini kwa sababu kina predict au kinatoa unabii mkubwa sana kuhusu Masiha, kwamba mtoto atazaliwa, jina lake Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo wanaichukulia kama Injili ya tano. Isaya ameitika wito huu. Alimpeleka Yohana, Yakobo na Petro mlimani, akaacha wengine. Unafikiri kwamba alikuwa anawachukia? Hapana, inatokea tu kwamba wewe unamwambia, hebu nenda kumwambia baba wewe. Yeremia alikuwa na Baruku. Kuna wakati Yeremia alifika mahali akashindwa kuhubiri, akamtuma Baruku, nenda kaongee na mfalme, nenda kaseme hili neno kwenye hekalu. Hivyo hivyo inatokea. Kwa hiyo jamani, msikubali kabisa WAWATA isiangushwe chini kwa sababu tu ya viwivu vyako. Yaani kuna viwivu fulani vya ambavyo yaani ukiona wenzako kuna raha, yaani unawaza dhambi tu, yaani mawazo yako ni dhambi tu. Haiwezekani. Oh, wewe waza mema bwana, waza mema mama yako, waza mema. Na wengine wana roho ndogo, wakisikia wamesengenywa wanaacha kabisa. Siji, siendi, mimi siwezi kusengenywa hivi. Na kuambia wewe mama ambaye umesengenywa na unataka kuacha kazi ya Mungu, hujaelewa vizuri. Hujaelewa. Na kuambia kuhubiri kazi ya Mungu, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kusengenywa lazima, lazima. Lazima usengenywe, lazima usengenywe, lazima usengenywe. Utasemwa mpaka vitu vingine ambavyo unasema vimetoka wapi? Unajua nilimpata nani? Yesu anahubiri, anaponya watu ambao wameanguka mpaka huko, wako makaburini, wana mapepo. Mama anatokwa na damu miaka 12, anasaidia watu, watu wanashangilia, lakini wako watu wako pembeni, Mafarisayo wenye mioyo migumu ambao wamekataa kusikia sauti ya Yesu, wanatengeneza mavitu. Oh, Beelzebul. Ni kweli Yesu alikuwa anatoa pepo kwa Beelzebul? Hapana. Sasa kama Yesu mwana wa Mungu kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Mungu kutoka mbinguni, mwana wa Baba, Ambaye hana noma na mtu yeyote, amekuja duniani watu wakasema ni Beelzebulu kutoka mbinguni. Wewe ndugu yangu kutoka Ngarenaro itakuwaje? Mababa, sisi tunajua vizuri, huwa tunasengenya kweli, tunaliwa nyama haswa, lakini hatuachi mtu. Tena tunasengenywa na wale watu ambao tunawahubiria, tunawaungamisha, tunazika ndugu zao, tuna nini, wao ndio wanasema mababa sijui na nini na nini, lakini tuko tu hapa, Bwana awe nanyi. Tunapambana. Upo kwenye misa unaona kabisa mama fulani alikusengenya huko pale, lakini unasema jamani, amani ndio hivyo, tunaendelea. Jifunzeni, kazi ya Mungu ina vita vingi. Ina vita wanangu, msiache, usigomee kazi ya Mungu kwa sababu umesengenywa. Utafuta machozi mpaka utakuwa kipofu. Acha kulialia mno. Ukilia kwa sababu ya kusengenywa, nakwambia hutaweza kwenda mahali popote. Jifunze kuwa strong. Geuza iwe ngoma tu ya kawaida ya kucheza. Unasema tu amina hapa, lakini kukuumba hapa utaona tu watu hapa. Unasikia baba, nakufa, moyo wangu unahamia Mungu, sina amani baba, pressure nayo. Oh. Tunawajua sana, lakini tukiwa tunahubiria tunasema amina baba, amina. Basi jamani, hayo tuassume ndio tumeishia kwenye mahubiri ya Dominika ya leo. Turudi kwenye semezana yetu. Nafasi ya mwanamke katika historia ya wokovu na nafasi yake katika kanisa. Kwa hiyo naomba tu nitajitahidi ili kwa sababu najijua na mdomo, nitajaribu kufafanua baadhi, lakini acha nitumie hii simu kwa sababu nimeandika kila kitu, na baada ya hapo pengine nitamtumia hata baba paroko, yeye atawatumia kwenye group leo. Kwa hiyo msikazane sana kuandika kwa kwamba kuna point nimekosa, nitatuma tu kwa baba paroko, akiwapo una print unajisomea zako mwenyewe. Bahati nzuri kila anachoongea huwa naandika. Nafasi ya wanawake katika historia ya wokovu ni ya kina na yenye sura nyingi sana katika historia ya wokovu, ikihusisha Agano la Kale na Jipya. Katika theolojia ya Kikristo, historia ya wokovu inahusu uingiliaji kati wa Mungu katika historia ya mwanadamu. Kwa kifupi, historia ya wokovu ni Biblia nzima, tangu kitabu cha Mwanzo hadi, na inaangazia uhusiano uliopo kati ya Mungu na wanadamu. Mungu aliumba kila kitu kizuri. Hili lililazimisha Mungu kuanzisha mpango wake wa ukombozi. Bidi Mungu aingilie kati. Katika mpango huu yote kupitia hawa hawa alioamua kuwafanya nao agano. Katika kitabu cha Kutoka tunakutana na habari za wana wa Israeli, wafalme na manabii mbalimbali. Mungu aliendelea kuwaongoza Israeli kupitia waamuzi, wafalme na manabii. Pamoja na kwamba watu walikosea kosea, Mungu akaendelea kuahidi kwamba kuna ukombozi mwingine utakuja kwa njia ya Bwana wetu. Kipindi fulani Musa akaingilia akaomba, lakini hii haina maana kwamba Mungu sio mwenye huruma. Zaburi. Bwana amejaa nini jamani? Na nini tena? Mimi nime we usiniambie wewe, acha uongo ukaungame. Hasira ni mwepesi, si mwingi, sio mwingi wa hasira. Hakasiriki ovyo, ukimgusa sio mtu akasirika. Wewe ambaye mume wako akikosea kidogo unanuna mwezi mzima, wewe umejaa huruma na neema. Wewe ambaye unaomba msamaha, wewe mwenyewe tu. Hatusamehi haraka, tukiguswa tunalipuka kama moto. Yaani tunajitungia mashairi yetu. Tuwe wa kweli ili Mungu aje atusaidie. Hatupo hivyo, ila Mungu amejaa huruma na neema katika kumsaidia mwanadamu. Ameahidi hata ujio wa mwanae. Niingie kwenye mada husika kwamba katika hii historia ya wokovu mwanamke ameonekana vipi hapo? Tunataka tumuone yule mwanamke ameshiriki vipi katika historia hii, mchango wa wanawake katika historia ya wokovu. Sasa katika historia iliyosema kwa ufupi, hapa kuna wanawake 8 muhimu. Wapo wengi, nimechagua wanawake 8 katika historia ya wokovu na michango yao.
Mwanamke wa kwanza kabisa ambaye hata katika kuanza hata mtoto wa chekechea ataanza naye ni Eva. Eva, mwanamke wa kwanza aliyeumbwa na Mungu. Eva ndiye kiini cha hadithi ya anguko katika bustani ya Edeni. Matendo yake pamoja na ya Adamu yalisababisha dhambi ya asili ambayo ndio tukio la msingi katika teolojia ya Kikristo. Hata kama wajifanya Wakristo wa kutoka wapi, hawezi kuacha kusema hivi. Lakini kama mnasikilizaga vizuri, maanake Eva ndiye alisababisha maanguko pamoja na Adamu. Lakini kama huwa mnasikiliza vizuri kwenye mbiu ya Pasaka, kama huwa mnasikilizaga vizuri kwenye mbiu ya Pasaka, kuwa tunaimba kosa lenye heri alilotenda huyu Eva, kwamba lilimfanya Mungu kumtuma mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani kutokana na hili kosa Mungu amepanga mipango mingine hata kabili amtoe mwanaye wa pekee. Wale ambao huwa mnaishia tu kwenye negative kuhusu kosa la Eva, mnakosea na kumlaumu Eva. Eva ametusababisha matatizo na nini na nini. Mkumbuke pia ni kosa lenye heri. Hata wewe kuna dhambi ambazo umewahi kuzitenda zimekupiga adabu mpaka sasa hivi uko smart usipofikiria. Nakwambia kuna watu hapo walikuwa kila saa kusema kusema kusema, mama mmoja akaja kumwambia, hebu niambie kwa nini unapenda kunisengenya sana? Ukakoma au sio ukakamatwa. Baada ya kukamatwa ukasema kuanzia leo, ee Mungu, sitakaa nitajitahidi kulinda ulimi wangu na mdomo wangu. Ee Mungu, naomba uweke ulinzi mdomoni pangu. Ukatafuta mgambo akakaa pembeni ya mdomo wako na rungu. Kila unapotaka kuongea kusema, lakini jamani, hakuna dhambi tamu kama umbea jamani. Wakati mwingine kusema makosa ya mtu ni raha, lakini kigeuka kwako ni kisu. Ndugu zangu wapendwa, hivyo tunapomchambua Eva tutambue kwamba huruma aliyopokea kwa Mungu ilituletea faraja kwetu pia, na sio tu kubakia mawazo negative kumuhusu yeye. Mama atabakia kuwa mama tu licha ya madhaifu yake. Hata kama mama ana madhaifu, Eva alikuwa na madhaifu, lakini atabaki kuwa mama yako tu pamoja na dhambi zake. Mungu alimsamehe na akaishia kutupatia Kristo, tukaishia pia kumpata na mama Bikira Maria. Huyo ni Eva. Mwanamke mwingine ndugu zangu ni Sara, mke wa Ibrahimu na mama ya Isaka. Sara ni mtu muhimu katika agano ambalo Mungu amefanya na Ibrahimu. Imani yake na jukumu lake katika kuzaliwa kwa Isaka ni muhimu kwa ukoo wa Israeli. Uaminifu wake katika kudumu na Ibrahimu. Unajua Sara alikuwa jembe kweli. Amekaa miaka yote na Ibrahimu, lakini hakutoroka. Ingekuwa baadhi ya kina mama hapa pengine mngewatoroka waume zenu, lakini Sara hakutoroka. Uaminifu wake katika kudumu na Ibrahimu na katika kuwakaribisha wageni wa Ibrahimu pale Mamre kulimletea Ibrahimu baraka ndani ya maisha yake, ndani ya familia yao. Ni mama ambaye kila anayemtafakari anajikumbushia juu ya kubakia kuwa mwaminifu mbele ya Mungu katika ndoa takatifu licha ya dhambi, licha ya magumu ambayo unapitia kwenye familia. Jamani, Sara anatufundisha jambo, wale ambao mnapitia magumu kwenye familia yenu, wewe na mume wako, mambo hayaendi vizuri, unatamani kama vile utoroke, unafika mahali unachoka. Pengine Sara alisemwa mengi kwa sababu alikuwa hana mtoto, lakini akawa imara, yuko imara, amesafiri na yeye mpaka Misri. Hata Ibrahimu alipodanganya pale, huyu ni dada yangu. Oye. Farao anajaribu kumgusa Sara, sijui ilikuwa ni shoti ya umeme au ni nini. Rebeka, mwanamke mwingine ndugu zangu, Rebeka mke wa Isaka na mama ya Yakobo na Esau. Rebeka alitimiza fungu muhimu katika kuendeleza ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kupitia mwanaye Yakobo. Jinsi alivyowatambua watoto wake. Rebeka alikuwa mjanja sana, aliwajua watoto wake, alijua ni nani anaweza kulinda baraka ya familia. Alijua Akajua huyu Esau huyu kiherehere huyu ameenda kuoa wanawake wa Edomu, huyu ananiletea balaa, na hawa wanawake wanaoolewa kwenye familia yangu watavuruga amani yangu, watavuruga baraka iliyokuwepo. Sasa bora nimchukue Yakobo, achukue ile dhamana ya mzaliwa wa kwanza, aweze kutunza baraka ya baba yake. Na wewe mama, usikae tu unaona mtoto wako anaenda sijui kuoa huko tu, unakaa tu. Chunguza mtoto wangu ameenda kuoa wapi, usikute analetea kivurugi au kuja kuharibu amani ya familia yangu. Msilale tu jamani, msilale tu. Wapo watoto ambao wanaenda kuoa huko, wakileta watoto, yani ile amani mlikuwa nayo kwenye familia inavurugwa. Kuna watu wameolewa kwenu, yani unatamani kama sijui ifanyeje. Na ujue pia watoto wako wakoje, ujue ni nani unaweza kumkabidhi nini. Kuna vitu mmepambana wewe na baba, mmehangaika kweli wewe na baba, huwezi kuviacha tu mikononi mwa mbwa mwitu. Yesu alisema lulu isitupwe kwa nguruwe. Huwezi kumvalisha nguruwe mkufu wa dhahabu akae nao mpaka jioni. Watoto wako mama, jua silika yao. Kuna mtu unaweza kumkabidhi duka, mwingine huwezi, utalia. Kuna wengine unaweza ukawapa akaunti ya benki atunze, mwingine hawezi. Kuna ambaye unajua huyu nikizeeka atanipeleka hospitali. Wajue watoto wako, watambue, jua tabia zao, ni nani naweza kumkabidhi nini. Rebeka alikuwa mjanja sana kuhusu hili. Alijua mtoto ni yupi wa kuweza kuendeleza baraka ya familia. Alijua kabisa huyu mwanangu huyu Esau hapana, namjua. Mtu anauza uzao wake, ana ile heshima ya uzao wa kwanza kwa njaa, dengu, mchuzi wa dengu. Lakini mimi nakumbuka kipindi fulani kuna mtu alinipa parachichi afu nikampa kimbwa kidogo. Nakumbuka zamani nilikuwa mdogo. Yaani mtu ameletea njaa sio kitu kizuri sana. Nimerudi shule sina, yani nina njaa. Akaniambia naomba, nilikuwa na mbwa wangu amezaa vitoto vizuri. Akaniambia nakuletea parachichi alafu mpe kimbwa. Nikamwambia nenda kalete. Akanipa parachichi nikampa kimbwa kizuri tu. Nimekumbuka tu hapo. Esau anauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa mchuzi wa dengu. Watoto wako mwanangu, mama yangu, jua ni nani anaweza kuendeleza baraka ya familia yako. Hiyo usisahau. Wanawake wengine kuna Lea na Raheli katika Biblia. Lea na Raheli wake wa Yakobo. Lea na Raheli ni mama wa makabila 12 ya Israeli. Hadithi zao ni muhimu kwa malezi ya taifa la Israeli. Walivumilia mengi sana. Nakumbuka Yakobo alipokuwa anapambana na Mungu na mwishowe kulifanya taifa teule la Mungu lisonge mbele. Hawa kina mama walicheza nafasi ya wokovu. Wapo, japo watu watambui sana. Lakini mwingine, ndugu zangu wapendwa, kuna Miriam dada yake Musa. Miriam alitimiza fungu muhimu katika kitabu cha Kutoka. Aliwapatia ushirikiano Musa na Haruni. Anajulikana kwa uongozi wake na ule wimbo wake wa sifa baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Tunawimbaga usiku wakati wa mkesha wa Pasaka. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Nitamwimbia Bwana kwa maana farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Huyu ni mwanamke, ni Miriam dada yake Musa. Kwa hiyo huyu ni mama ambaye amefanya kazi. Mwingine, ndugu zangu wapendwa, mama huyu mwingine, mama yake Samueli, Hana, ambaye nitamuongelea kumtolea mfano kwa jinsi mwanamke Mkatoliki anapaswa kuishi. Sasa huyo ndio nitakayemtumia. Mama yake Samueli anajulikana kama mama wa sala na tafakari, hasa pale mahali mambo yanapokuwa magumu. Unakumbuka mama yake Samueli? Mama yake Samueli alienda katika shrine ya Shilo ambapo Eli alikuwa kuhani mkuu. Tukumbuke wakati Penina mke mwenza walipokuwa wanakaa nyumbani, alikuwa akimsumbua, kumtupia maneno, wewe hubebi mtoto, huzai. Lakini Hana akawa analalamika moyoni. Lakini cha ajabu ni kwamba, cha kufurahia, mume wake alikuwa anampenda nani? Hana alikuwa anapendwa sana na mume wake.
Sana sana. Jamani, wewe mume wako anakupenda? Jamani, tuongee ukweli basi ndugu zangu. Sitaki mlale, nawauliza tu swali, mume wako anakupenda? Sema ukweli wewe. Acha uongo jamani, nakuuliza ndugu zangu. Mama, kweli mume wako anakupenda kweli? Una uhakika? Mbona mmejibu wachache? Kuna wengine wananiangalia ni kama wananiambia father hujui tu. Hujui tu. Ukipendwa pia upendeke. Ukipendwa upendeke. Sio unapendwa alafu unaanza kutafuta vita. Kuna story moja nataka niwaambie ili mwamke msilale. Mama mmoja alikuwa anapendwa sana sana. Huwa naiongea sana hii story wakati mwingine. Akajaribu kutesti mitambo kucheki kama mume wangu ananipenda kweli. Siku moja akawa anamsubiria mume wake arudi kazini. Yeye mama akaamua kuandika barua ndefu. Andika, mume wangu mpenzi, najua unanipenda, mimi nakupenda, lakini nimeamua kurudi kwetu. Kuanzia leo sikupendi, naomba uachane na mimi. Asante kwa yote. Akaiweka mezani. Halafu yeye mwenyewe akajificha uvunguni, uvungu wa kitanda, ili aangalie mume wake akirudi atajibu nini au atareact vipi. Basi akajificha. Mume aliporudi akaja tap tap, akashangaa, akakuta mezani kuna barua. Kuisoma, mume wangu mpenzi, najua unanipenda sana na nini, nimeondoka, nimeenda kwetu, naomba usinifuatilie na kushukuru kwa yote tulioshirikiana. Mume wake akasema hey, moyoni. Akachukua simu akampigia mchepuko, akamwambia wewe, naomba uje faster, ile nguruwe imeondoka, ile ngoma imeondoka, naomba uje chapu. We mama amejificha uvunguni ujue. Akamwambia naomba uchukue boda tena faster, nakuja kupokea sasa hivi. Ule baba akachukua ile barua akageuza nyuma, akaandika maneno fulani, akaacha mezani, akatoka nje. Bado unakaribia kufika, nakuja. Mama akawa anatokea kule uvunguni. Oh, Mungu Baba, kumbe asante Yehova kwa kunifunulia haya. Nimeyafanya mimi si kwa akili zangu, wewe ndiwe umenifunulia. Nimeweza kujua mume wangu kumbe hanipendi, anaigiza tu. Asante, amina Baba, amina. Lakini oh. Akatoka akachukua ile barua, ameandika nini? Kusoma kwenye barua akakuta mume ameandika, mke wangu mpenzi, na kuona umejificha chini ya uvungu, naomba utoke huko ukapike ugali, mimi nimeenda kufuatilia maziwa hapa nje, nakupenda sana mke wangu. Ehe. Ukipendwa pendeka, acha fujo, rizika na mume wako, acha kumchunia. Sijui unamtesti, utatesti mitambo itawaka kweli. Shauri yako. Tunaendelea sasa hivi, imeamka. Turudi kwa mwanamke mwingine baada ya kutoka kwa Hana. Lakini tumalizie kwa Hana. Hana alienda mbele ya Mungu akasali, na alipokuwa anasali hakueleweka vizuri. Hata Eli alimuona kama vile ni mlevi. Akamwambia, wewe mwanamke utaacha ulevi mpaka lini? Yule mama Hana akasema, Bwana wangu, mimi sio mlevi. Mimi ninapiga tu magoti kumsihi Bwana anipe mtoto, na huyu mtoto nitamtolea sadaka kwa Mungu. Na kweli Mungu akamsikiliza, akampa mtoto. Kuna baadhi ya mambo kwenye familia unaweza ukawa umeyawaza, mwanangu, mama yangu, ukawa huna majibu. Kuna mtu wa kumweleza. Ekaristi Takatifu Bwana wetu Yesu Kristo. Uwe kama Hana mama, nenda akapige magoti. Wakati unafanya hivyo unaweza usieleweke na watu. Kuna watu wanaweza kukuona kama mlevi, umeamua sijui kujiunga charismatic, unaimba imba tu, sijui unaamka usiku, unakemea watu, wanaona sijui unakemea nini, wakakuona kama kichaa, mlevi, hawajui unapitia nini.
Hawajui maumivu unayopitia, wanajiongelea tu. Wanayejua maumivu, anayejua kiatu kinabana wapi ni wewe mwenyewe. Mama, piga goti, sali, ombea mume wako, sali, ombea mipango yako, usiache. Uwe kama Hana, sali. Kwa hiyo mama huyu anatufundisha uvumilivu katika sala na kumtumainia Mungu hata pale mahali ambapo tunaona tunapata aibu. Nenda mama, kuna mambo ambayo ni magumu. Jifunze pia kujiunga na wenzako kwenda kwenye vituo vya hija. Huyu mama ameenda kwenye shrine ya Shilo. Na unaposikia sio unaenda Kibeho, unaenda sio Bagamoyo, nenda. Acha kujitetea, oh biashara yangu na nini na nini, biashara hiyo kwio. Nenda. Nenda kahiji. Unajua matatizo yako, Mungu ndiye anayejua, atakusaidia kuwapambanua vizuri. Amemheshimisha. Na wakati mnaomba, kuna wakati mnawekaga nadhiri zenu. Mnasalia Mungu, ukinipa mtoto, Mungu, nitakutolea sadaka, nitakuwa mwaminifu kwenye zaka, nikiajiriwa sitaacha kukutolea zaka. Lakini ukweli ni kwamba wengi hamtimizi nadhiri zenu. Mtimizie aliye juu nadhiri. Mimi nawaambieni, mngekuwa mnatoa zaka inavyotakiwa, hawa mababa wasingekuwa hata na kampeni za kuhamasisha si ujenzi, si nini. Wakati mwingine mnatufanya sisi tuonekane wabaya, wanoko, wa kutafuta mkwanja kwa sababu ya ubanifu wenu wa kutokutimiza nadhiri zenu kwa Mungu. Kuna wengine mnadaiwa hapo mpaka na Mungu anawadai. Mnanuka madeni, rejesho mnawaza, na Mungu mnadaiwa na Mungu tena zaka. Madeni kila mahali mpaka mbinguni. Utajiji. Hana anatufundisha tutimize nadhiri zetu kwa Mungu. Hana alijitahidi kutimiza nadhiri zake. Ndugu zangu, mwanamke mwingine ni Esther. Esther, malkia wa Kiyahudi, alikuwa ni malkia, ameolewa na mfalme wa Uajemi. Esther alicheza nafasi yake vizuri sana ya kuwaokoa Waisraeli wenzake. Na wewe ukiolewa kwa mume wako, ujue pia nyumbani kwenu kunaendeleaje ulikotoka. Usiache kumsaidia mama yako, umsie pia mume wako. Jamani, uangalie ndugu zangu, usiache tu, uwe kama Esther. Esther aliwajua ndugu zake, hata Hamani alipopanga mpango wa kutaka kuwateketeza, Esther akaamua kuingia kwa mfalme kinyume na desturi, kavunja taratibu ili akawatetee wenzake. Na wewe tetea familia yako, tetea watoto wako. Kina mama Dar es Salaam nilikuwa nawapa neno nikamwambia kina mama wako hawako tayari kuona wanataka umaarufu nje, alafu familia iko chini. Lakini siku hizi kuna kina mama pengine wanatafuta umaarufu nje, alafu watoto umaarufu wa ndani hamna. Mama anajulikana kwa kupambana na familia yake. Baba anaweza akatoa ofa huko akasahau familia, lakini sio mama. Hiyo mnajulikana kwa hilo. Lakini siku zote tambua, unapofanya jambo ukiwa na mume wako lina baraka kubwa sana. Epukeni kujitenga tenga na kufanya mambo peke yenu peke yenu. Oh, mimi nateseka peke yangu, mimi ndio baba, ndio mama, ndio kila kitu. Wewe nani amekwambia unaweza kuwa baba? Nani amesema? Nani? Jua mwisho wa madaraka yako. Usiingilie madaraka ya mume wako. Najua hapo kama kuna waka wako nje wanasema sema baba. Wengine wanasema baba waambie. Ndugu zangu, Esther alipambana kuhusu ndugu zake. Na wewe usiwaache ndugu zako. Ukifanikiwa wajali, lakini pia utambue kuna ndugu ambao ni tegemezi mno kupita kiasi, usiwaendekeze. Kuna wale ambao wananing'inia na wewe mpaka wanakuangusha. Huwezi kufa kwa ajili ya kutesekea watu ambao hawajishughulishi. Uwafundishe pia. Oh dada, naomba unitumie nini? Anazaa watoto wanakwambia mimi ndio wamefikia, ndio maliza form 4, ndio amerudishwa chuo na nini. Umekauka hata hela unayo. Yaani kama umeletwa hapa duniani kuja kuteseka kwa ajili ya ndugu zako tu. Ni sawa kusaidia, lakini ukuwe na limit. Kuna ambao wanajidekeza sana. Kuna ambao hata kupata pesa kidogo hawapeleki, wanunui hata daftari kwa sababu wanajua dada yupo atasaidia. Epuka kuendekeza watu, utakuwa unatenda dhambi. Saidia, lakini pia uwashauri na wao pia wajitoe. Haya, turudi jamani, tumalizie na huyu mama ambaye ni mama bingwa, sio bingwa lakini ni mama ambaye tunamheshimu sana katika kanisa. Naye ni Bikira Maria, mama yetu Mariamu. Bikira Maria, mama wa Yesu. Mariamu Ni kiini cha hadithi ya Kristo ya wokovu. Kukubali kwake mapenzi ya Mungu na jukumu lake katika kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na malezi ya Yesu ni msingi wa imani ya Kikristo. Vile vile katika Agano la Kale wapo kina mama waliokuwa manabii na viongozi katika Biblia. Watu kama vile Miriam, Debora na Hulda hawakuwa viongozi wa kiroho tu, bali pia walitimiza madaraka muhimu katika kuwaongoza Waisraeli katika ukombozi. Debora kwa mfano alikuwa mwamuzi na nabii mke aliyeongoza Israeli kwenye ushindi wa kijeshi. Debora huyu ni mama huyu. Katika Agano Jipya wapo pia kina mama walioonyesha mfano mzuri sana. Wapo baadhi ambao walikuwa ndio viongozi wa kanisa la awali. Wanawake kama Priscilla. Priscilla alikuwa anaandamana na mume wake Akila. Walikuwa mabesti sana wa Paulo. Na Paulo alikuwa anasema kila akiandika barua anawakumbuka. Anawakumbuka kwenye sala zake. Kwa anachukua video ukaangalie tena. Lakini wapo ambao kweli wamesaliti ndoa zao, wamevunja maagano kwa sababu ya tamaa ya mkwanja. Kweli jiangalie, sio jambo zuri sana, sio baraka sana. Funga hisia zako, acha uroho. Funga hisia zako. Pesa isikudhalilishe, utu wako hakuna mtu anaweza kununua. Jiwekee heshima mama yangu. Nimeongea kwa upole kwa sababu wewe ni mama, lazima niongee. Nisije nikakukosea adabu. Kwa hiyo jitahidi. Usaliti wake Delila, usaliti wake ulipelekea Samsoni kukamatwa na kuteseka. Waamuzi sura ya 16. Ndugu zangu, nyakati zetu kina mama ni lazima kujichunguza na kuangalia kwamba sisi hatupaswi kuwa kama kina Lutu, mke wa Lutu, hatutaki kuwa kama Yezebeli au Delila au yule mke wa Herodi, Herodia, aliyekuwa anamshauri Herodi amkate kichwa Yohane. Ushauri mbaya sana. Kwa hiyo wewe kama mama usikubali kuletea laana familia yako kwa kumwaga damu ambayo haina hatia. Nendeni ndugu zangu, mkawe mabalozi wa familia zenu. Nendeni mkawaige wanawake watakatifu. Wakati wa baraka ya ndoa, kuna mahali wanasema huyu mama awaige wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko. Ndio hawa tumewataja ambao walikuwa wazuri, wakina Rebeka, wakina Sara, wakina Mama Maria, wakina Elizabeti. Hawa wote ni wakuiga, wakina Priscilla na Lydia. Hawa ndio wakuiga. Wakina Abigaili wapo. Wakina Abigaili walikuwa na wanaume, mume wake alikuwa ni mkorofi, lakini akahangaika. Mama yule hakukubali familia yake iharibike. Alikuwa anatunza hata siri za mume wake. Mume wake alikuwa mlevi kweli kweli. Ndugu zangu wapendwa, mchango wa mwanamke katika kanisa. Namalizia sasa. Mchango wa mwanamke katika kanisa. Namchukua Hana. Jina Hana, Hana mama yake Samueli sasa. Jina Hana linatokana na jina la Kiebrania Kanan, lenye maana neema au huruma. Linatokana na mzizi huo kuwa na huruma au kuonyesha upendeleo. Neno Hana katika Biblia, matendo na tabia ya Hana tunaweza kuyaona kama ina maana halisi ya jina lake. Jinsi alivyoishi anafanana na jina lake huyu mama. Mama huyu kwa mwanzoni hakubahatika kuwa na mtoto na au kuwa na watoto, na hivyo alijikuta katika wakati mgumu wa kudharauliwa, kwani kwa bahati mbaya alikuwa mke mwenza, na hivyo alikutana na manyanyaso ya Penina kama alivyowaambia, aliyekuwa mke mwenza. Lakini kilichomsaidia ni kwamba alibahatika kuwa na mume mwelewa na aliyempenda kupita kiasi, na hili ndilo lililomsaidia. Aliweza kutumia upendo huu alioupata toka kwa mume wake, akaongeza bidii katika kusali, na mwishowe Mungu akamlinda na akampa makubwa, akatimiza nadhiri zake kwa Mungu kama nilivyosema. Kwanza ni kwamba ni kutambua kwamba mama ndiye kiongozi wa kiroho wa familia, hasa wa watoto. Hii usisahau. Mama, wewe ndio kiongozi wa kiroho. Usikubali wafanyakazi wawe wa kwanza kuwafundisha watoto wako tu sala wenyewe tu. Watoto wana tabia ya kukumbuka mambo waliofundishwa wakiwa wadogo.
Ingia kwenye historia ya mtoto wako kwa kumfundisha sala. Wapo ambao sasa hivi ni Wakatoliki vindakindaki, mnakumbuka jinsi mlivyokuwa mnasali na mama zenu. Sasa nyinyi wenyewe mko bize mno, hamna muda na familia. Wafanyakazi ndio wanahangaika, wanafundisha tena wafanyakazi hata hawakai. Anakuja huyu anamfundisha hiki, kesho kuta mwezi mwingine anakuja huyu. Mtoto anakuwa amefundishwa fundishwa vitu ambavyo havina hata mkia, yaani yupo yupo tu. Kwa hiyo msikubali jamani, fundisheni sala. Mara nyingi imani ya mama ndiyo inayoigwa na watoto. Siku zote usisahau, imani yako ndiyo inaigwa na watoto wako. Hana alikuwa ndiye kiongozi namba moja wa Nabii Samueli, na baadaye baada ya kumzaa aliamua kumtoa hekaluni ili akawe nabii, akamsaidia Eli katika shraini ya Shilo. Mama Mkatoliki lazima awe namba moja, awe kama Hana, lazima awe mstari wa kwanza kuwaonyesha na kuwapeleka watoto kanisani. Waruhusuni watoto wenu jamani. Kuna wakati mnajifanya mnawapenda sana watoto, lakini nahisi kama sio upendo sana, wanaongea sana. Watoto wenu mnawapenda mama, lakini sijui kama mnawapenda sana. Ninyi ni majembe, mnapambana, mmekuja huku Arusha huku, unajua mmepambana, mmekuja wakati hamna kitu. Mmekuja pengine kipindi hicho Father Babu alikuwa huku ndio Ngarenaro inaanza anza kidogo kidogo huku, hali mbaya. Mmepambana, ni majembe mpaka sasa hivi mna kwenu majembe. Lakini watoto mnapowalelea sasa hivi mnasema wanangu sitaki wateseke, niliteseka mno. Vitoto ni vinene, Mungu. Yeah. Vitoto ni vinono, ni vinono, yani vitoto ni vinono, vinatembea hivi unasema ni vistafu, umetoka kupata pension au nini jamani? Jamani, ni ndio kuwapenda huko? Yaani mmejaza friji zimejaa. Sasa hivi kuna kila mahali wanachoma mihogo, wanauza sijui nini, sijui utumbo wa kuku, sijui vitu gani, samaki na nini. Vitoto vinani kila saa vinakula tu. Ukiangalia shingo na mkono hujui shingo iko wapi. Vinatembea viko kama mpira. Kiuno 43, kiuno 43. Mtoto wa darasa la 3 hajui kudeki, hata kusalimia hawezi, yupo tu. Hujambo? Shikamo, shikamo, shikamo. Yaani ndio watoto mnalea nini jamani? Vitu gani mnalea? Mnajifanya mnawapenda. Yaani watoto hawajui heshima yoyote. Hawajui kusalimia mkubwa asalimie, hawawezi. Wapo hapo. Yaani kupita tu hapo wanaona kawaida tu. Mpaka mnawapelekea masista. Yaani sasa hivi mnawapelekea masista kwenye shule zao. Masista leeni huko. Masista anahangaika naye, anagonga kichwa kidogo na nirudisha. Vitoto ni vyani nawaambieni. Wakirudi nyumbani, wakija likizo, wanafuta vyote ambavyo sister amefundisha. Wakirudi masista wanaenda kuanza tena upya, wana install kama programu imekuwa removed. Nyumbani, jamani angalia mnawapa watoto wenu, watoto wenu sasa hivi wana magonjwa ya wazee. Pressure na kisukari, mtoto wa darasa la 3 anawaza nini? No. Mommy, I'm not okay. I want to go to the swimming. Swimming? Hebu fikiria eti wewe ulikuwa unakaa na shangazi. Unaambia shangazi naenda swimming. Swimming? Swimming gani? Hebu fikiria jamani, kulea watoto, ndugu zangu wapendwa. Angalieni hao watoto mnaharibu. Waambieni hata wale watoto wenu mliowazaa ambao wamezaa tena. Wewe unaambia mtoto alelewe hivyo, anakwambia, anakujibu, anakwambia hata mimi nimezaa. Kama wewe ni kuna wale single mothers na wao wanadekeza mtoto, anampangia ratiba ya kula. Sio tu single mothers. Siku hizi watoto wameiba madaraka ya wazazi, wamechukua. Unasikia, "Junior, what are you going to eat today? Leo tutakula nini, Junior?" Today, chips. Chips, okay. Chips and what? Mayai. Chips Zege. Lakini unasikia mimi ni mpare, unajua anahitaji makande. Kwa hiyo mnapika zenu makande siku hiyo. Junior ananuna siku nzima. Akifika mezani amekaa hivi. Sasa okay, dada, hebu nenda hapo jikoni tengenezee Junior mayai manne. Manne na chips. Inakuja sinia hapo, inakuja sahani imejaa. Jamaa anawekewa hapo. Shingo yenyewe na mkono ni kama vimelingana. Alafu akutii mezani vizuri. Unaambia kaa kwenye kapeti hapo. Weka pale. Jamaa anashughulikia. Anakula mafuta yanasambaa mpaka kwenye sikio. Akirudi hapa anashindwa hata kumaliza, anabaki tu. Anaanza kusinzia. Anatoka table mana seminari. Na seminari table mana huwezi kutoka mezani kabla hujasali. Na kuna kuongea ongea ovyo. Huwezi kuongea na mtu aliye mbali, unaongea na mliyekaa naye meza moja. Hamna table mana. Mtoto anamaliza anakula tu kule, anatoka anaenda kukaa tu, anaangalia TV. Tuko busy tunaongea, jamaa amefungulia TV. Bora basi hata ukute anaangalia hiyo TV. Amesinzia yuko. Nawaambieni hawa watoto mnajifanya mnawapenda mama zangu, ni mabomu yatakuja kuwateketeza baadaye, na tayari yameshaanza. Kuna wengine hapa mna stress, kuna watoto wenu huwezi kuwapa hata kibanda mlichofungua cha vinywaji, huwezi. Akikaa huko saa 4 saa 3 ameshazima data, haisomi. Akikuta kivanti chupa moja tu kwa heri, hawezi control. Ndugu zangu wapendwa, mama zangu, watoto, malezi ya watoto, pambaneni, msiwache tu, msiwache tu, jitahidini. Kuna baadhi ya tabia pia wanawaiga, kuna tabia pia wanasoma kwenye simu zenu. Simu zenu ziwe na privacy. Watoto wenu wanawafahamu, wanajua mpaka dhambi zenu sasa hivi. Utamwambia nini? Simu weke password. Umeacha tu. Kwanza ni mshamba kidogo kwa sababu hujui vizuri. Na kuna mwanaume unachati naye ambaye sio mume wako. Anakutumia vipicha sijui nini nini. Mtoto wako anaingia kwenye simu, anasearch kila mahali. Anazikuta. Alafu leo hii unaanza kumwambia mwanangu uachane na wanaume. Anakuangalia. Nakwambia, angalieni hizi simu zenu hizi. Watoto wenu wasizoee. Najua wewe ni mwanadamu, una udhaifu. Unaweza ukakosea. Lakini una expose dhambi zako mpaka kwa watoto wako. Utakosa nguvu za kimaadili za kuonya. Unakuwa kama ng'ombe aliye katika mkia, hawezi kufukuza nzi. Unaongea jambo lakini wanakuangalia tu, kwa sababu anajua dhambi zako. Kwa hiyo jitahidi kwenye simu yako funga, lakini zaidi sana acha dhambi. Najua hapo mnaniambia tutakusikiliza baadaye. Unajua kuna dhambi nyingine nakwambia hapa tu kama padri acha, lakini mwenyewe unapima, unaona ugumu wake. Pengine uko hapa Arusha, kuna mwanaume amekukodishia nyumba nzuri, yeye ndiye analipa kodi, ndiye amekupendezesha hivi, ndio na mwisho wa mwezi anakupa milioni 2, alafu ni mchepuko. Alafu leo nakuja kukuhubiria hapa, mwanangu, muache. Kuna dhambi nyingine Mungu anajua. Nawaambieni, naongea hapa, lakini najua kuna wengine mnapambana. Lakini mwanangu, yote kwa yote 20 500, dhambi ni dhambi, lazima uache. Hata kama ukifa njaa, bora ufe ukiwa ufe kwa heshima kuliko ufe kwa utukufu ambao unakupeleka motoni. Nakwambia pambana. Kama wewe upo kwenye mahusiano ambayo si ya kifamilia, tendo la ndoa linalofanywa nje ya ndoa ni chafu, na tendo la ndoa linalofanyika kwenye ndoa ni takatifu. Vipi? Simenialika wenyewe? Ndio na nipo na mdomo wangu naendelea hapo. Ndugu zangu wapendwa, Hana anatufundisha kwamba kabla ya kuja patakatifu, jua kwamba unakuja kufanya nini. Unajua Hana ametoka nyumbani akijua anakuja kusali kwa ajili ya kuomba baraka. Sala yako ianzie nyumbani. Anza sala, panga mipango yako ukiwa nyumbani. Njoo ukijua kwamba leo naenda kumweleza Mungu hili hapa na hili hapa na hili hapa. Njoo, anza sala.
Unakuja kukamilishia hapa kanisani. Hana anatufundisha, ametoka nyumbani ameenda kufanya hija yake katika shrine ya Shilo. Na wewe nenda, ukienda ukisikia unaenda hija sijui wapi, andika maombi yako, jua kwamba Bwana naenda kumkabidhi haya. Jifunze kuanza sala mapema kabla ya kuja hata kanisani. Anza sala mapema, kudumu katika sala na maombi. Maisha ya Hana alidumu katika sala na maombi mpaka Mungu alipomfunulia haya. Mwanamke Mkatoliki lazima ajitahidi kudumu katika sala na maombi, ahangaike, asikae tu hivi hivi, ajishughulishe na mambo ya kanisa. Ukiona sio watu wametuma huko, sio mchango, ujiwekee ratiba mama. Kwani wewe mbona una hela ya kutoa kwenye vikoba na huna hela ya kutoa kwenye WAWATA? Vikoba vyenyewe hapa ni kwa ajili ya dunia tu, lakini WAWATA unajua ni kwa ajili ya ufalme pia wa mbinguni. Kwa nini unashindwa kuwa mjanja? Kwa nini viongozi wahangaike kutafuta mchango, wanateseka mpaka wanaambiwa WAWATA ni ya viongozi? Mchango wa watu unaambiwa tuna hii, tegemeza hii, tuna hii, tuna hii, tuna hii. Mipango. Yaani inakuwa mchango unatoka jasho la damu. Mpaka kina mama wanachoka kabisa. Kwa nini utumie hivyo nguvu wakati unayemtolea ni muumba wako? Mungu Yesu alimsifia yule mwanamke mjane aliyekuwa anatoa senti. Imani inapimwa pia kwa majitoleo. Mungu alipima imani ya Ibrahimu kwa kumwambia nipe mtoto wako. Nipe. Ibrahimu kidogo auwe mtoto kwa sababu ya imani yake. Na wewe mama, nakuomba uonyeshe imani. Onyesha imani. Onyesha mchango wako, jitoe, utambulike kwenye kanisa. Kuna watu wa maarufu huko nje lakini kanisani hawajulikani. Hamjulikani. Mnashangilia sana mkiwa kwenye sherehe zenu, lakini kanisani ni mateso. Sherehe ya watu mkuja pale unakuta ni wamama wachache, ni wale wale tu. Waende wakapike, walipamba jana, wakafuatilia sijui vyombo, watokee asubuhi, wampelekee sijui paroko sijui vipaji, watoke huko sijui wakaandae nini, afu wakaoge, wavae, waje wao ndio wanakuja kuimba tena. Ya nini mateso makali haya? Na wewe huko huko unajiona sawa tu. Ukija ni kama vile WAWATA haikuhusu. Unakaa kule unaona kama inawahusu wale, unajisifu mjanja. Mwanangu wewe sio mjanja. Yaani unapotea. Unapotea. Furahi kujitambulisha na kanisa. Jitambulishe na kanisa, kaa na wenzako. Na siku itatokea wewe ni kiongozi, utachaguliwa pia kiongozi. Utashindwa kujua ufanye nini. Kaa na wenzako. Ndugu zangu wapendwa, sitaki niwachoshe sana. Wewe sikukuona bustanini pamoja naye. Yeah. Wewe siye mama ambaye mume wako anafanya mengi, amejitahidi kujenga huko, amejaribu kukuletea vitu, amekununulia mpaka sijui maua gani, unaona kama sio kitu, unawaambia haya ndiyo mambo ya kuwaletea wanawake. Hebu angalia wanawake wenzako wanapopendezeshwa, wewe ni mwanaume gani? Jibu wewe. Subiri. Je, wewe siye mama ambaye siku zote unapenda pengine kuwasengenya wenzako, ukiona wamevaa nguo fulani, kumbe Mungu amewabariki, wanafanya kazi, wameamua kurushia pengine mtoko kidogo, wameamua kurushia hata wigi jipya kidogo, kustua. Wewe umenuna, hutaki kusalimia watu, eti kisa amevaa vizuri. Nakuambia nini wewe? Kazi zenu ndugu zangu wapendwa, mama, sitaacha kusema huu usemi, na niliusema kule Dar es Salaam na nausema tena kwenu. Jifunzeni kazi mnazozifanya ziwapendezeshe. Hakuna mjadala kuhusu hilo. Mwanamke apendeze, avutie. Na mojawapo ya kupendeza ni kuonyesha kwamba Mungu anakubariki na unakuwa mwinjilisti, yani unainjilisha Kwa kupendeza, unaona kweli Mungu, kazi ya mikono yangu hakika ninaila, Mungu amenibariki, hata nimeweza kununua nguo mpya, hata nimeweza kuvaa viatu vipya, hata nimeweza kuweka hapo wig, hata nimeweza kupaka hapo makeup kidogo nishtue nifikie makorongo. Shida ni nini? Kuna dhambi gani? Kuna dhambi gani? Hakuna dhambi yoyote. Hakuna dhambi. Kuna vitu ukivaa unaonyesha pia utukufu kwamba Mungu amenipa baraka. Mungu amenibariki. Na usiogope kumpongeza aliyevaa vizuri, usiogope. Epuka roho, ondoa roho ya kutokupenda baraka za wenzako. Kutokupenda baraka za wenzako unajifungia baraka mwenyewe. Mwenzako amependeza, mwambie bwana umependeza. Kama hajapendeza pia umwambie mama, hii kweli haijakaa vizuri. Niliwaeleza si maumbo, kuna maumbo ambayo nguo ukivaa unajua kabisa hii nguo inaendana na mimi au haiendani na mimi. Nikasema kuna namba fulani fulani, mliangalia kwenye mtandao, niliongea. Nikasema kuna namba 9. Uangalie mwili wako tu. Kuna nguo ukivaa kama wewe namba 9, maana yake juu wewe ni nene, chini ni miguu membamba. Uangalie, jicheki. Hivi huu mwili wangu unaendana na hizi nguo nilizonunua kweli? Haiendi. Eti wewe unavaa suruali na blouse namba 9. Sinaonekana kama rungu ya Masai inatembea wewe. Kweli lazima ujue mwili wako, jua mwili wako, ujue huu mwili kweli unahitaji kupambwa, lakini lazima niwe pia decent, kwa sababu nguo zangu zinahitaji heshima. Unajua nguo zinatoa pia heshima. Ndio maana ukienda kwenye interview watu wanakuangalia ulivyovaa. Jua nikivaa hivi huu mwili hauendani. Tambua, usiige tu kwa sababu unaona mwenzako amevaa anapendeza. Kuna nyingine wewe ukivaa upendezi kwa sababu wewe sio hiyo type. Yeye ni tofauti. Wewe namba 9 kama mimi hapa. Tunarushia tu dera kuanzia juu mpaka chini unafunika. Fulu. Hiyo unawa confuse watu, watu wajue kama wewe ni mnene kote au unajua mwenyewe. Najaribu kuamsha tu kidogo. Kuna namba 6. Umbo namba 6, juu mwembamba kidogo. Sketi na blouse safi. Hata suruali na blouse poa. Namba 8. Ina maana kwani hamjui? Sasa je, nawakumbusha tu. Tambua kabisa kwamba mimi ni namba 8. Nikivaa hii na hii nitavutia. Oh, unajua vinguo nimeona watu chipukizi wamevaa. Kwa hiyo kwa sababu watu chipukizi wamevaa, wewe ambaye vituo vyako vimeshasogea viko kituo cha ngapi? Ujue pia muda umesogea, uangalie pia baadhi ya nguo. Lazima ujue, niliwaambia tena kwamba lazima ujue mimi sasa hivi ni mama au ni bibi au niko level ipi. Unaona kabisa hapa hivi malaika wa Bwana jioni nakaribia pom pom pom. Ukinyanyua mkono hivi unaona kabisa nyama inatikisika pom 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 pom. Ujue hapo vituo vimesogea. Kwa hiyo kuna nguo zake kama bibi lazima kuna kujifunga na nini, heshima. Kuzeeka sio laana, ni baraka ya amri ya 4. Uishi miaka mingi na heri duniani. Kwa hiyo usijali, usichukie. Na nikasema hata kama ukizeeka usianze kusema eti mimi sijipambi tena, sitafuti kwani natafuta mchumba. Wewe nilisema kabisa ukome. Lazima ujitahidi kuvaa vizuri, usiache kunawa vizuri kisa eti muda umesogea nimekaa. Ni vibaya sana mwanamke kunuka vibaya. Ni mbaya. Jipende. Siwape kitchen party hapa. Lakini kama baba lazima ni roho na mwili. Bila mwili wako hutaweza kusali, utakufa mapema. Huwezi kuileta roho yako bila mwili wako hapa kanisani. Kwa hiyo penda mwili wako. Piga mswaki vizuri, oga vizuri. Oh, mimi sasa hivi na ubibi wangu naoga ya nini? Unatumia Tumbaku mdomo, tumbaku ya juzi imejishika huku, unakuja kanisani, Bwana awe nanyi, unatoa wanaye huruma walio pembeni yako. Ndugu zangu wapendwa, kuna umbo namba moja. Namba moja ni marufuku kuvaa dera. Ndugu zangu wapendwa, nawashukuruni. Mwisho wa mdomo, tumsifu Yesu Kristo.